Lakini tumepewa taarifa hapa, kata yetu ya Buhalahala imeletewa milioni 800 kujenga shule pale Juhudi. Milioni 800 imeletwa, shule nzuri, shule ya kisasa. Na mimi ninaomba kupitia nafasi hii nipaze sauti niwaambie wazazi wangu, tumeshuhudia hivi karibuni kamanda wa polisi wa mkoa akitoa taarifa, sasa wanafunzi wameanza kulewa. Sifa na miundombinu ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameanza kuiandaa. Tumeshuhudia zaidi ya wanafunzi 70 wamekamatwa wakiwa na utovu wa nidhamu shuleni, wakipiga walimu, wakifanya fujo, uvutaji wa bangi, madawa ya kulevya, wako polisi. Ninaomba wazazi wangu, tukemee watoto wetu, tukemee watoto wetu, tukiunga juhudi za Mheshimiwa Rais kwenye kuboresha miundombinu ya elimu, tuwaambie wakasome. Mambo haya waachane nayo, hayana faida. Tumuunge Daktari Samia Suluhu Hassan mkono kwa kusoma na kufanya kazi. Mambo haya ya ajabu na ya ovyo, wazazi wangu, tukawakemee watoto wetu. Leo watoto wako lock up kwa kufanya vitu vya ovyo ambavyo havikubaliki kwenye jamii. Wangapi wanaungana na mimi kwamba tukatemee hili jambo? Sio jambo jema. Mheshimiwa Rais analeta fedha nyingi, anaboresha miundombinu ya elimu kila kukicha, anaongeza walimu kila kukicha, anapandisha madaraja ya watumishi, alafu wanafunzi wanaenda shuleni wanafanya vitu vya ovyo. Sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tunalaani kitendo hiki, tunalaani matendo haya ndani ya mkoa wetu yasiweze kujitokeza, na tunamuomba kamanda wa polisi afuatilie kama kuna watu walio nyuma ya hili wanaouzia vijana hawa madawa ya kulevya kwenye mitaa yetu na mkoa wetu, wakamatwe mara moja, kwani wanatuharibia vijana wetu. Tunaomba tupaze sauti kubwa sana, na haya ni maelekezo ya Chama cha Mapinduzi na Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi. Hatujafurahishwa na vitendo hivi. Vijana hawa wanategemea na taifa hili. Vijana hawa ndio wajenzi wa nchi yetu. Vijana hawa ndio viongozi wa kesho. Watakapoenda kwenye matumizi ya dawa za kulevya, tutapoteza nguvu kazi ya taifa letu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa hiyo nimeona nitumie nafasi hii kupaza sauti yetu sisi kama vijana wa mkoa kukemea matendo ya ajabu kwenye mkoa wetu wa Geita. CCM oye!